Ndio maana nasema mamlaka hii inatawala kwa msaada wa shetani, kwa sababu ya yale yanayotenda ni mambo ya kishetani. Anayeweza kupinga mtu mwema ni shetani, anayeweza kumkemea anayehubiri injili ni shetani, anayeweza kufunga mchungaji ni shetani, anayechukia mtu kuhubiri mambo ya haki na mambo ya wema ni shetani peke yake. Lakini Mungu kama Mungu, mamlaka inayotoka kwa Mungu ingesimamia mambo ya Mungu. Sio kila mamlaka imetoka kwa Mungu. Acha ushetani wewe. Tasoma kitabu cha Warumi sura ya 13 na ule mstari wa kwanza. Kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kila mtu na aitii serikali iliyowekwa, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Lakini naenda kusoma mstari wa 3, ambapo nyinyi vibaraka na mashetani wengi, manyang'au na mashetani na mapepo na machawa wa shetani na watumishi wa shetani, huwa msome mstari wa 3. Biblia inasema, kwa maana watawalao hawawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Je, wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema nawe utapata sifa kwake. Je, wataka usiogope serikali? Je, wataka usiogope gereza? Je, wataka usiogope polisi? Fanya mema na utapata kibali kwake. Biblia inasema tiini wenye mamlaka, tiini kila mamlaka iliyowekwa imetoka kwa Mungu. Lakini mimi nakwambia mstari wa 3, mwa mnasoma mstari wa 3. Nyewe wenye mamlaka, nyewe mijitu mnaitwa mnasali, nyewe mijitu mnaosema barikiwa na shindana na serikali, nyewe mijitu mnaochekelea wakati huu. Nataka niwaambie, Biblia inasema tiini mamlaka, kwa maana mamlaka inatoka kwa Mungu. Mamlaka inayotoka kwa Mungu inamsifia mtu anapotenda jambo jema. Mamlaka inayotoka kwa Mungu inapenda watu wema, inapenda watu wanaokemea dhambi, inapenda watu wanaokemea ujambazi, inapenda watu wanaokemea vibaka. Lakini mamlaka inayokamata watu wanaokemea mabaya, wanapenda mema, hiyo sio mamlaka ya Mungu. Ndio maana clip iliyopita nilisema hii mamlaka Mama Samia Suluhu Hassan, hii ni mamlaka ya kishetani. Hii mamlaka alionayo kina Tulia Ackson, hii ni mamlaka ya mpinga Kristo. Hii ni mamlaka ya mpinga Kristo. Hii ni mamlaka ya mpinga Kristo, sio mamlaka ya Mungu. Ingekuwa mamlaka inayotoka kwa Mungu, isingewafunga watu wa Mungu, isingewafunga watu wa Mungu, isingemfunga Mbarikiwa. Kosa lake nini? Ameiba wapi? Amefanya ujambazi wapi? Amefanya kosa gani kisheria ya nchi? Amefanya kosa gani kisheria ya binadamu na utu? Kosa la kufunga miaka 3, kosa gani alofanya? Hii mamlaka ni ya mpinga Kristo. Mama Samia, unajua mamlaka yako wewe ni ya mpinga Kristo, ni ya mpinga wema. Hii mamlaka inayotuongoza hii ni mamlaka ya giza. Mamlaka ya giza unaitambuaje? Kwa matendo yake. Kitendo cha kufunga mtu anayeongea ukweli, kitendo cha kufunga mtu anayekosoa, unapofanya mabaya na kuambia hapa ni baya, hicho kitendo cha kufanya hivyo ni dhahiri mamlaka yako ni ya giza, sio mamlaka ya nuru. Mamlaka yako ni ya shetani, sio mamlaka ya Mungu. Mamlaka inayotoka kwa Mungu ni ile ambayo inakubali wema. Mamlaka inayotoka kwa Mungu inasapoti wema. Mwe mnajua na nyewe vibaraka wa shetani. Mwe mnajua na nyewe vibaraka wa shetani. Mwe mnajua kutofautisha mamlaka inayotoka kwa Mungu na mamlaka inayotoka kwa shetani. Mamlaka inayotoka kwa Mungu haiwezi kumpinga Mungu. Mwe mnajua mamlaka inayotoka kwa Mungu haiwezi kupinga Mungu. Mamlaka inayotoka gizani itapinga Mungu. Mamlaka yote inayopinga mambo ya Mungu, mambo ya haki, watu wanaoabudu Mungu, inayopinga watu wanaotenda mema, inayowatesa watu wanaotenda mema, huo ni ufalme wa kishetani. Mamlaka yoyote inayopinga watu wanaotenda mema, hiyo mamlaka inatawala kwa msaada wa kishetani, nao ni mamlaka inatoka kwa shetani, kwa sababu shetani anapinga wema, anapinga wema, anataka mabaya. Hii mamlaka inapinga wema, inataka watu wabaya. Unapokosoa hili ni baya, haitaki. Unafanya mabaya, inasema hili ni jema. Unafanya mema, inasema hili ni baya. Hiyo mamlaka ni ya kipepo, ni ya kishetani. Hata nyinyi mnaosema oh, alikuwa anajishughulisha na siasa. Kwani siasa nini? Ni mapepo. Siasa ni mapepo. Wanaofanya siasa ni wenye mapepo, sio watu. Nyinyi mnavaa blanketi au shuka au kivuli cha siasa ili mtende mabaya na ukatili dhidi ya watu wengine. Halafu mkitenda ubaya na ukatili tuwaache.
Hatuwezi kuacha kwa kivuli chochote, kwa blanketi lolote mtakalojifunika nalo. Mjifunika kwa blanketi la siasa, tutawafuata, tutawakemea kwamba hapo unachokifanya si sahihi, kwa sababu hiyo ndio neno la Mungu na hiyo ndio Biblia. Yohana alikatwa kichwa kwa sababu ya kumkemea Herode, alikuwa ni mfalme. Musa alienda kuokoa wana wa Israeli kwa Farao, alienda kupambana na mfalme. Alitaka ukombozi kwa watu wa Mungu, watu wa Mungu, alitaka ukombozi kwa watu wa Mungu, alienda kupambana na mfalme Herode. Alitenda dhambi, alimwoa ndugu, alioa mke wa rafiki wa mdogo wake, alioa mke wa mdogo wake. Lakini mtumishi wa Mungu Yohana alimwambia Herode, kitendo cha kumwoa mke wa ndugu yako, huo ni ushetani, huo sio binadamu, huo sio utu. Ndio kilichopelekea Yohana akamatwe na akatwe kichwa pelekwa gerezani. Halafu natoka tu ni mapepo fulani linasema mimi nahubiri Injili, mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo, si mnajihusisha na siasa. Wewe una mapepo, wewe una mapepo. Siasa ni watu, wanaofanya siasa ni watu. Wakimwonea mtu tunawanyoshea kwamba hapo mnaonea mtu, wakifanya ubaya tunawaambia hapo mnafanya ubaya, usifanye ubaya kwa kisingizio chochote, kwa kivuli chochote. Huo ni ushetani. Ndio maana nasema mamlaka hii inatawala kwa msaada wa shetani, kwa sababu ya yale yanayotenda ni mambo ya kishetani. Anayeweza kupinga mtu mwema ni shetani, anayeweza kumkemea anayehubiri Injili ni shetani, anayeweza kufunga mchungaji ni shetani, anayechukia mtu kuhubiri mambo ya haki na mambo ya wema ni shetani peke yake. Lakini Mungu kama Mungu, mamlaka inayotoka kwa Mungu ingesimamia mambo ya Mungu. Tunaposema mamlaka imetoka kwa Mungu, kwanza inamheshimu Mungu, inaheshimu watumishi wa Mungu, inaheshimu binadamu na watu, inaheshimu binadamu na watu wengine. Hiyo ndio mamlaka inayotoka kwa Mungu. Sio kila mamlaka imetoka kwa Mungu. Acha ushetani wewe. Hata wanaosajili, hata wanaopitisha ushoga ni mamlaka zimetoka kwa Mungu. Acheni mapepo nyie mijitu, acheni mapepo huo, acheni ushetani huo, acheni ushetani. Mamlaka, tiini mamlaka inayokuambia tenda mema. Tiini, sio natii mamlaka kila kitu. Lakini baba yetu ametii mamlaka, alitii mamlaka usajili, alienda kuomba usajili, mamlaka imekataa, afanyeje? Aache kuabudu kwa sababu ya usajili, aache kuabudu. Tufanyeni chochote, tutisheni vyovyote, tufungeni magerezani, hata mkitaka mtuue, kwa sababu mnachopiga nacho nyie, mnachopinga nyie, mnachopinga nyie sio kanisa la Mbarikiwa halijasajiliwa. Mnachopinga nyie namna ya Mungu anayeabudiwa na Mbarikiwa. Mungu anayeabudiwa na Mbarikiwa ndio mnayempinga. Mungu anayeabudiwa na kikosi kazi cha Injili, huyo ndio mnayepinga, kwa sababu hana unafiki, hana unafiki, hana unafiki. Maisha yetu hayana unafiki. Sisi tumeokoka kweli, hatuna unafiki, hatuogopi dhambi yoyote ilipo, kuogopa kukemea hapana. Si kwetu kibaka wa mtaani ni kibaka, kibaka wa serikalini ni kibaka, kibaka kiongozi ni kibaka. Wazuri kwa kibaka tunakuita kibaka. Spika Mungu ukiwa ni kibaka tunakuita kibaka. Kama ni mwenye dhambi tunaita na wewe una dhambi, utubu. Mama Samia, ukitenda dhambi, ukifanya kosa linalohatarisha utu wa mtu mwingine, linalofanya mtu mwingine aumie, linalofanya mtu mwingine alie, tutakwambia hii ni dhambi, hii ni dhambi, haijalishi uliyetenda ni nani, tutakwambia hili ni kosa dhidi ya binadamu wa mtu mwingine, hili ni kosa, hili ni kosa. Wewe ni mwanadamu, wewe ni mtu, usijifiche kwenye kipengele chochote, usijifiche kwenye chochoro lolote kwamba hatutakufikia. Hapana. Ndio maana amejaribu kumzimisha Mbarikiwa, hamjaweza. Lakini tunawaambia hata moto wa watoto wa Mbarikiwa hamtaweza kuzima, hamtoweza kuzima. Tuambie hii, tuambie muwe mnajua, hamtoweza kuzima huu moto, huu moto hamtoweza kuzima. Hiyo mamlaka ni ya kishetani, haiwezekani. Unakamata mtu mwema, unakamata mtu mwema, halafu jiite oh, mimi ni mamlaka imetoka kwa Mungu. Hiyo mamlaka ni ya kishetani. Hiyo mamlaka ni ya kishetani. Mamlaka iliyotoka kwa Mungu inajali watu, inajali utu wa mtu mwingine, inajua kupambanua, huyu ni mwenye haki, huyu ni mwovu, huyu inabidi afungwe, huyu inabidi apongezwe. Kwa mujibu wa Rumi, Biblia inasema mamlaka inayotoka kwa Mungu, ukitenda mema unasifiwa. Ndio maana uliza, je, unataka usiogope mwenye mamlaka? Tenda mema. Si mamlaka tuiogopi, mamlaka tunaitii inapotutiisha kwenye mambo mema. Ikifanya mabaya hatuiogopi, tunaidharau. Mamlaka kwetu ikifanya mabaya hatuiogopi, tunaidharau na kuambia wewe hamna kitu. Twende tusome Danieli sura ya 4. Danieli sura ya 4 mstari 27. Biblia inasema, na kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Mwenye dhambi hauna raha, mwenye dhambi hauna raha.
Hawa ni vijana wanamwambia, e mfalme, ujue jambo moja, huyu anayekemea ni mfalme. Rais hazidi mfalme. Mama Samia, wewe sio mfalme, wewe ni rais. Cheo chako ni kidogo zaidi ya mfalme. Unajua cheo chako Rais Samia ni kidogo dhidi ya mfalme. Cheo chako ni kidogo mbele ya mfalme, lakini mfalme alikemewa. Danieli sura 4 mstari 27, mfalme anakemewa na mtu wa Mungu kwamba e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako, huenda Mungu atakuzidishia siku zako. Na mimi nasema kwa ubaya mnaofanya, hii mamlaka haijatoka kwa Mungu, inatoka kwa shetani na inatekeleza mipango ya shetani. Lakini niwaambie jambo moja, huu moto hamtaweza kuzima. Baba yetu anakosa, mwachie. Baba yetu anakosa, mwachie. Kuhubiri Injili sio kosa kisheria. Kumwabudu Mungu kwa sala ninapotaka, sivunji sheria ya nchi, hiyo sio kosa. Hakuna mtu anapangiwa aabudu vipi, sio kosa, ili mradi usivunje sheria ya nchi. Uhuru, tuna uhuru wa kuabudu, tuna uhuru wa kuabudu chochote, lakini tusivunje sheria ya nchi. Mbarikiwa amevunja sheria gani? Mbarikiwa amevunja sheria gani? Mbona watu wanatambika? Watu wanatambika. Je, wamesajiliwa wale? Wamesajiliwa? Wamesajiliwa wanaotambika, wanaofanya matambiko, wanakusanya kwa nyumba za ibada zao, wanakusanya watu, wamejenga manyumba kwa ajili ya matambiko, wana miti kwa ajili ya matambiko, wanakusanyika lundo la watu, wanafanya matambiko. Je, wale wamesajiliwa? Mwache ushetani nyie, mwache ushetani. Warumi 13 mstari wa 3 nasema, kwa maana mamlaka haiwatishi watu wema, inawatisha watu wabaya. Mamlaka haiwatishi watu wema, inawatisha watu wabaya. Biblia inaposema tiini kila mamlaka iliyowekwa, sio katika mabaya, uitii inavyokuamrisha ufanye wema. Akina Shadrach walipingana na mamlaka. Akina Shadrach walipingana na mamlaka. Danieli alipingana na mamlaka. Akina Elia walipingana na mamlaka. Yohana alikatwa kichwa na wenye mamlaka kwa sababu aliwakemea wenye mamlaka. Danieli sura 4 mstari wa 27 inasema, e mfalme, utubu ukaache dhambi zako na ubaya wako ukatende haki, huenda Mungu atakupa kibali. Huyu alikuwa anamkemea mfalme. Mama Samia, wewe cheo chako ni kidogo mbele ya mfalme, lakini huyu mfalme alikemewa. Wafalme walikemewa walipotenda mabaya, walipotenda mema walisifiwa, walipotenda mabaya walikemewa, walikemewa na watu wa Mungu. Mbarikiwa hana kosa, mwacheni. Mbarikiwa hana kosa, mwacheni. Mbarikiwa hana kosa, mwacheni. Kuwakemea wenye mamlaka kwa sababu ya ubaya mnaofanya ni Biblia, na ndio mambo na ndio haki na ndio upendo wenyewe. Mtu anapokuonya, anapokushauri, anapokukemea unapotenda mabaya, huo ndio upendo wenyewe. Mama Samia, unajua, acha hiyo inayokusifia sifia hiyo. Acha msipika bunge Tulia Ackson kusifia sifia, jimbo limetulia, amna uongo, ukatili mtupu unaendelea kwa baba yetu Mbarikiwa. Ni mateso, ni shughuli, ni mateso, ni mateso. Mtu anayekupenda anakukemea. Mtu anayekupenda anakukemea. Mtu anayejali kabisa, anayekujali kabisa anakukemea. Ukikosea anakukemea. Mwacheni Mbarikiwa, hana kosa kisheria, hana kosa dhidi ya binadamu wa mtu mwingine, hana kosa kuhubiri dhambi, kukemea dhambi. Mbarikiwa kukemea dhambi hana kosa. Mwacheni baba yetu, hana kosa. Na sisi msimamo wetu ni ule ule, kutenda wema, kuishi maisha ya haki, kuishi maisha ya haki, kuwa wema na kupinga yoyote anayefanya ubaya. Hata kama mtajifunika na blanketi la siasa, ukitenda mabaya dhidi ya mwanadamu mwingine, wewe ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine. Hata kama kwenye siasa, wewe ni binadamu kama wanadamu wengine. Hata kama una cheo, wewe ni binadamu kama binadamu wengine. Wewe unakimbia, unajihusisha na siasa. Biblia au Mungu yupo juu ya vyote. Mungu yupo juu ya vyote. Mungu yuko juu ya vyote. Yoyote aliyetenda dhambi alikemewa. Yoyote aliyetenda dhambi alikemewa, kwa sababu wewe ni mwanadamu. Wewe ni mwanadamu, achana na ulichojifunika. Wewe ni mwanadamu. Mbarikiwa hana kosa, mwachieni. Mbarikiwa hana kosa, mwacheni. Kuhubiri dhambi kwa Mbarikiwa sio kosa. Kuwahubiria watu wabaya waache ubaya sio kosa. Kumkosoa mtu anayetenda mabaya kwa upendo, ukamkemea aache mabaya kwa upendo, sio kosa. Mbarikiwa hana kosa, mwachieni. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye nyikani akisema, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Nyuma yako Mbarikiwa ni mbele yetu sana, wakati wote tutakuwa katika njia yako. Saluti kwako. Amen.